Wengine wanaita bahati, wewe unaita baraka. Huu ujumbe umeutoa wapi Max?
Mimi ni mmoja wa watu ambao tunaamini sana katika Mungu. Yaani Mungu ndio kila kitu. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kila siku. Yaani kila siku kwa maisha yangu nashukuru Mungu. Na maneno kama hayo yanatoka kwa kuwa unasikiliza sana au mahubiri, kwa unasikiliza sana na maneno yanaweza kuja.
Okay, sasa kuelekea msimu huu leo ilikuwa mechi ya namna gani kwa maoni yako?
Yaani imekuwa mechi ambayo inatujiandaa kuelekea mechi ambayo ni kama finali kwa ya bingwa.
Ya mwisho.
Kwa hiyo imebidi tujitume tupate matokeo mazuri leo na kujiandaa na mechi ya tarehe 25.
Maneno yako kwa mashabiki kuelekea mchezo wa tarehe 25, watarajie nini na unategemea nini kutoka kwa mashabiki wetu?
Mimi nawategemea sana watuombee.
Sawa.
Sisi kama wale ambao sisi ni wafanyakazi wao, kwa wanaombee, watusapoti na wasapoti sana timu yao, maana hiyo mechi ni muhimu sana. Ni mechi ambayo itadetermine nani atapata ubingwa au nani hawatapata. Kwa hiyo support yao kwetu ni kitu muhimu zaidi kuliko hata mtu ananipa hela.
Okay.
Kwa mimi kama mchezaji, sisi tunawaomba watuombee na watusapoti sana kuelekea hiyo mechi ya tarehe 25.
Max, nikutakie kila la heri, ukapumzike, ujiandae na majukumu mengine na Mwenyezi Mungu akujalie kama ulivyosema. Max anasema ni bora mtu aje uwanjani siku ya tarehe 25 kuja kuishangilia timu yake kuliko mtu ampe pesa, kwa sababu yeye anaamini kwamba siku zote mafanikio watu wanaweza kuona kama ni bahati, lakini kwake anaona ni neema.
Neema.
Asante sana Bwana Max na kila la heri.